Binafsi nimeona kama ni kitu cha ajabu na labda ni kama elimu. Yaani uwanja ni kama elimu kwa wadau wa soka, hasa vilabu vikubwa kama Simba na Yanga na wa viongozi wao, kwa sababu sio kitu cha kawaida, lakini kitu ambacho kimewezekana, kwa sababu unaweza kuona timu ndogo, timu mpya, timu ya kawaida kabisa na ya mtu ambaye kimsingi ni mdau tu kaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi, alafu leo Simba na Yanga zenye miaka zaidi ya 80 hata viwanja vya kuchezea mazoezi havina. Kwa hiyo kwangu mimi nimekuja kujifunza, kupata elimu na kuona kumbe hakuna ambalo linashindikana, vyote vinawezekana, ni hivyo tu.
Ana fursa hapa nani ya biashara.
Fursa ni kama unavyoona, kama ujio wa mchezo wa soka manake ni ujio wa fursa. Soka ni zaidi ya mchezo, soka ni ajira, soka ni maisha, soka ni utamaduni, soka ni umoja, soka ni upendo na kila kitu. Kwa hiyo hapa kupitia uwanja huu tayari Misungwi itakuwa sio Misungwi ambayo imezoeleka, kwa maana kwamba kuna kupatikana wadau wengi ambao kuna mwingine atakuja hapa kwa ajili ya kuuza jezi labda, mwingine atakuja kwa ajili ya kuuza chakula, mwingine kwa ajili ya vinywaji, mwingine kwa ajili ya kuja kuangalia soka na kufanya mambo mengine mengi ambayo kimsingi ndani yake yanazalisha fursa, kwa sababu leo mpira sio kama zamani kama ni burudani. Leo mpira ni ajira, mpira ni uchumi. Kwa hiyo nafikiri mpaka dakika hii tayari msingi au mzizi wa uchumi au reli ya uchumi wa Misungwi tayari hawa wahusika wa uwanja huu wameitandaza, kwa maana kina Mnyeti wametandaza reli ya uchumi wa Misungwi, mojawapo ni kuwepo kwa uwanja. Hii ni reli ya uchumi, baadaye uchumi utakuwa wenyewe.
Wito wako kwa vilabu vya Simba na Yanga kupitia uwanja huu kujengwa na Gwambina, na unaviambia nini vilabu hivyo viwili?
Sawa, wewe ni mshabiki wa
Kwamba viache uzee na uzezeta, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wake vitatuchosha. Kama unavyoona mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba, lakini leo nimevaa jezi ya Gwambina kwa sababu nipo ndani ya uwanja wa Gwambina, nipo kwenye timu ya Gwambina. Kwa maana Gwambina imeniwezesha kufika hapa, kuniingiza kwenye uwanja wao na mpaka jezi yao nimenunua, kwa sababu wameweka mazingira kufanya mimi niweze kuwaungisha. Kwa hiyo Simba na Yanga wajifunze kwamba sisi tunaipenda Simba na Yanga kwa ajili tumezaliwa tu, lakini baadaye wanapoteza mashabiki wengi ikiwa hawana viwanja vyao. Kama vile mtu ambaye unakuwa mtu mzima hapo hata nyumba kujenga huna, unajikuta baadaye unaishi peke yako, sababu hata wapangaji hutakuwa nao, marafiki hutakuwa nao, sababu kila siku unapanga panga tu, unapanga panga tu, huna kwako. Kwa hiyo Simba na Yanga wajifunze kuwa na maana ya kuwa na nyumbani kwao. Ukiwa na nyumbani kwako maana ni kwamba umejenga msingi, umejenga familia, hata umoja wa familia yako unakuwa imara sababu una nyumba. Hata leo kwa mfano umekufa, umeacha nyumba yako, watoto wako watakaa pamoja kwa sababu ya mirathi. Kama huna nyumba, ukifa wewe na watoto wako wote wamesambaratika sababu huna mji. Kama huna mji, ukifa wewe na familia imesambaratika. Simba na Yanga zitakuja kupotea kwa sababu hazina miji. Kwa hiyo zijifunze kuwa na miji kupitia Gwambina na timu nyingine ambazo zimefanikiwa.
Wewe ni mshabiki wa mpira, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Yeah. Mchezo mzuri, mchezo mzuri sana sana sana, kwa sababu unaweza kuona kwamba vijana wadogo wa Gwambina ambao kimsingi wamesajiliwa sio muda mrefu, lakini wameweza kucheza mchezo wa kujiamini mbele ya Simba ambao ni timu kubwa sio Tanzania, Afrika nzima. Kwa unajifunza kumbe nothing impossible, kwamba watu wakiwezeshwa, vijana wanaweza kufanya maajabu, kwa sababu leo Gwambina wamewadindia Simba, iko hivyo. Unaweza kuona kama Simba amepata goli baada ya Gwambina kupewa kadi nyekundu, mchezaji wao mmoja kuwa pungufu, ila kabla ya hapo Simba walizidiwa hata kimchezo. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe vijana wanaweza kuwezeshwa kufanya jambo kubwa ambalo likasaidia taifa kiujumla. Kama leo hii unaweza kuona watu kama kina Mnyeti ambao wamekomaa na Gwambina wameweza kusababisha leo vijana wengine wa Misungwi, vijana wengine kutoka kila sehemu, Magu, Chato, wanasema kumbe tukipiga mpira kuna riziki, kuna ajira, kuna uchumi wa nchi. Nafikiri Gwambina ni mfano wa kuigwa sana.
Sasa kwa kumalizia, ukiondoka hapa Gwambina na kuelekea Morogoro, labda una lipi la kwenda kuambia wadau wa soka mkoani kwako Morogoro?
Nimeshawatumia picha kwenye magrupu ya nyumbani ya viongozi wa serikali, watu wa michezo. Nimetuma picha ambazo nikiwa uwanjani Gwambina kwamba jamani, kumbe sisi Morogoro tuna vipaji vingi vingi vingi. Kina Mogera wametoka Morogoro, si kina watu wengi. Lakini bahati mbaya hatuna wadau wa aina ya kina Mnyeti ambao kimsingi wanaweza kufanya jambo kama hili, kwa sababu kuupenda mpira sio kwenda kutoa sera kwa Simba na Yanga tu alafu zicheze. Weka miundombinu. Miundombinu maana yake ni kuwasaidia kundi kubwa zaidi kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa nadhani naenda Morogoro kuwaambia kumbe wameweza Misungwi, Mwanza wameweza na sisi tunaweza. Kwa nafikiri hii ni chachu kwa watu wa Morogoro kufanya jambo kama hili. Ndio ujumbe wangu kwao nitakao kuwaambia.
Asante sana.
Yeah.